Praise God. Nashukuru tena, nashukuru sana, lakini ninalo jambo moja ambalo ningependa tulizungumzie, na hili jambo ningelipenda tulizungumzie kwa umakini. Kama wewe ni Mkristu ama muumini, umeingia katika imani na kisha umekuwa mwanaume na umekubali kuingia katika imani isiyokuwa imani yako ya kwanza, nakwambia ya kwamba wewe umekaliwa. Nakwambia ya kwamba wewe umekaliwa na mke wako ni Jezebeli. Maana mwanaume ni kichwa cha familia, Waefeso 5:22. Je, mwanamke atakukontrol aje na wewe ametoka kwa ubavu wako akuje kukukontrol mtende na muasi musini mbele ya Mwenyezi Mungu? Unaona hilo jambo lina maana kweli? Kwa hivyo mwanaume ndiye kichwa cha familia, na hiyo ndoa itakapoanza, mwanaume ndiye anafaa kuongoza mwanamke kwa ajili ya imani, maana yeye ndiye kuhani mkuu katika ndoa. Ukiona mwanaume yeyote ambaye anafuata imani ya mke wake, kwa kweli huyo mwanaume amekaliwa na Jezebeli. Na ukiona mwanaume ambaye amekataa kumtii Mungu, jua naye ni bara, maana ameasi Mwenyezi Mungu. Ndilo himizo, na mimi wako Pastor Kevin Mainga, PKM TV Kenya, runinga yako ya Kikristu ya kujenga imani.